Silaha aina ya AK-47 imekuwa ni moja kati ya silaha maarufu sana duniani kote na imekuwa ikitumika kuanzia kwenye vikundi vya waasi mpaka majeshi ya serikali. Na haya ni mambo kadhaa ambayo inawezekana huyafahamu kuhusiana na AK-47. Kabla tujaendelea, tafadhali naomba usubscribe channel hii ili uweze kupata makala mbalimbali kuhusiana na uchambuzi wa vitu mbalimbali duniani kote. Neno AK-47 linasimama kama kifupisho cha Automatic Kalashnikov, jina la pili la mtu aliyeiunda AK-47, na neno 47 ni mwaka ambayo bunduki hii iliundwa na kuanza kufanya kazi. AK-47 iliundwa na mbunifu wa silaha Mikhail Kalashnikov alipokuwa kwenye umri wa miaka ya 20. Kalashnikov alikuwa akimsumbua kamanda wake na maswali mengi sana juu ya vifaa mbalimbali vya kijeshi, na baadaye aliweza kupelekwa kusomea kozi ya silaha. Baada ya kuumizwa vibaya sana kwenye vita ya mwaka 1941, alitumia muda wake mwingi aliyokuwa akiuguzwa kubuni silaha, na baadaye akapata nafasi ya kuweza kushirikiana na wabunifu nguli kwenye masuala ya ubunifu wa silaha kama vile Georgy Shpagin. Na baadaye Kalashnikov alifanikiwa kuiunda AK-47, na ilipofika mwaka 1946 AK-47 kwa mara ya kwanza ilionekana mikononi mwa wanajeshi, na ilipofika mwaka 1949 karibia wanajeshi wote wa Kisovieti walikuwa wakitumia AK-47. Mpaka kufikia mwaka 2013 bunduki ya aina AK-47 idadi yake ilifikia kati ya milioni 75 mpaka milioni 100. Yaani katika masuala ya wastani kwamba katika kila watu 60 au 70 kuna AK-47 moja. Kila mwaka zaidi ya watu 250,000 hufariki kutokana na majeraha yanayosababishwa na AK-47 na hivyo kuingia kwenye listi ya silaha ambazo zinaleta madhara zaidi duniani. Mpaka kufikia mwaka 2005 zaidi ya nchi 20 duniani zilikuwa zinatengeneza AK-47, wakati nchi ya China ikiwa inaongoza au ikiwa mtengenezaji mkuu wa bunduki hiyo. Russia ikiwa ndo nchi ambayo AK-47 iligunduliwa, hawatengenezi tena, japokuwa wana shehena kubwa ambayo wanaweza kaiuza kwa miaka kadhaa. Wakati wa vita kati ya Marekani na Iraq, Wamarekani walipoteza zaidi ya AK-47 100,000 ambazo ziliishiwa mikononi mwa vikundi vya waasi, na baada ya hapo Marekani wakaanza kutumia silaha ya aina M60 maeneo ya Iraq. Mwaka 2003 vikosi vya Marekani baada ya kuvamia Iraq walikuta AK-47 iliyotengenezwa kwa dhahabu ambayo inadaiwa kupewa kama zawadi kwa mtawala Saddam Hussein. Mikhail Kalashnikov hakuwahi kunufaika na mauzo ya AK-47 na badala yake alikuwa akilipwa mshahara wa kawaida wa mwanajeshi wa Kisovieti. Licha ya kuwa bunduki hiyo iliuzwa sana duniani, badala yake Kalashnikov alipata fedha nyingi sana kutoka kwenye kinywaji chake cha Kalashnikov Vodka na kuonekana kwenye shughuli mbalimbali ambazo zilihusiana na matumizi au uzinduzi wa silaha mbalimbali. Hivyo aliweza kulipwa kama moja ya watu maarufu walioweza kuhudhuria. Kwa Kiingereza tungesema alilipwa kutokana na celebrity appearance. AK-47 inajulikana sana kwa uwezo wake wa kupenya kwenye vitu mbalimbali na kumkuta mtu au kitu kilichokusudiwa kulengwa. AK-47 inaweza kupenya kwenye bodi ya gari na hata kwenye ukuta. Kadri teknolojia inavyokuwa ndivyo AK-47 inapata matoleo mbalimbali, na AKM ndio toleo la AK-47 ambalo mtutu wake ni mwepesi zaidi kuliko AK-47 zote zilizowahi kutengenezwa duniani. Uzito wake ni kilo 3.1 tu, na hii ndio silaha ambayo inatumika sana na wanajeshi watoto wa vikundi vya Islamic State. Lieutenant General Mikhail Kalashnikov alizaliwa Novemba 10, 1919 na akafariki tarehe 23 Disemba 2013 akiwa na umri wa miaka 94. Ilipofika Januari 2014, barua aliyoiandika Kalashnikov miezi 6 kabla ya kifo chake kwenda kwa kiongozi wa kanisa la Kiorthodox la nchini Urusi ilichapishwa kwenye gazeti la kila siku la nchini Russia linaloitwa Izvestia. Katika barua hiyo, Kalashnikov alidai kuwa anateseka na maumivu ya kiroho au kwa Kiingereza tunasema spiritual pain. Kwa madai yake alihisi anahusika na mauaji yote yanaendelea duniani kutokana na bunduki aliyoiunda aina ya AK-47. Gharama ya AK-47 imekuwa ikipishana sehemu na sehemu. Kuna sehemu AK-47 inauzwa hadi dola 10, wakati sehemu nyingine ikianzia dola 100 mpaka dola 350. Na maeneo mengi ambayo AK-47 imekuwa ikiuzwa kwa gharama ndogo ni maeneo ya nchi za Kiarabu ambayo yamekuwa yakipigana katika vita za mara kwa mara. Asante kwa kuweza kutazama video hii, lakini pia usisite kuweza kusubscribe ili uweze kupata matilio pamoja na makala mbalimbali.